Moja kati ya taarifa ambayo taifa limeamka nayo kwa siku hii hapa leo ni kuhusiana na mwendelezo wa taarifa kuhusiana na yule binti ambaye alilawitiwa na kuweza kubakwa katika eneo la Swaswa jijini Dodoma. Safari hii taarifa inamhusisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Theopista Mallya, ambapo amesema jalada la kesi la vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam kwamba limekwisha kukamilika. Kwa mujibu wa taarifa, vijana hao wanadaiwa kutumwa na afande. Wanne kati ya sita wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo limeibua mijadala mikali sana maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni na kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Jumapili Agosti 18, 2024, RPC wa mkoa wa Dodoma Theopista Mallya amezungumza na Mwananchi Digital ambapo walitaka kujua nini ambacho kinaendelea juu ya watuhumiwa hao. Amesema uchunguzi wa jeshi hilo lilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa wamekiri kutoagizwa na askari kama ambavyo ilielekezwa. Kwa maelezo yake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Theopista Mallya anasema kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Neno askari ni general, yani kiujumla, kwa kuwa hata mgambo au askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa halikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo. Mwisho wa kumnukuu kamanda wa polisi. Taarifa hii imeibua baadhi ya watu mtandaoni na kumfanya waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dorothy Gwajima kuibuka na kujibu kwenye mtandao wa kijamii akiandika, ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Dorothy Gwajima anazidi kuandika, ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anayafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Taarifa ya Dorothy Gwajima ambaye ni fupi kwenye mtandao wa kijamii, anaendelea kuandika, ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho cha utu, hivyo anastahili haki yake kwa mapana yote. Ndugu wananchi, na wasihi tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na itaonekana bayana na siyo vinginevyo. Mwisho wa kumnukuu Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.